Mambo ya kuzingatia ili kuitunza neema. Kuna mambo 7 unayotakiwa kuyazingatia ili utunze neema ya Mungu. Mtu wa Mungu, sema eh. Sema eh kwa sauti.
Hey.
Mtu wa Mungu, neema ya Mungu inatunzwa.
Hey.
Neema ni kama zawadi. Halo? Neema ni kama zawadi. Mnajua kwamba uokovu tumeupata ni zawadi? Si unajua hakuna gharama uliolipa ili Yesu aingie pale msalabani? Si unafahamu? Ni zawadi tu, aliamua kujitoa kutupa zawadi. Umenielewa?
Amen.
Sasa ukishapokea uokovu, hiyo ni neema ya uokovu umeipokea. Umenielewa? Sema eh.
Amen. Hey.
Hiyo ni neema ya uokovu umeipokea. Unapoipokea hiyo neema ya uokovu, kuitunza ni gharama yako wewe. Yaani kuna vitu natakiwa uingie gharama kutunza neema ya uokovu. Kuna vitu utalazimika uachane navyo ili utunze neema ya uokovu, uweze kuurithi uzima wa milele. Ukikataa kulipa gharama ya kutunza uokovu, uokovu utakuacha. Kwa sababu wapo watu wengi waliopokea neema ya uokovu, lakini leo hii hawana uokovu tena. Kilichoshindikana si kwamba Yesu hakuwapa neema. Neema alishaiachilia, imeshafunuliwa. Yaani kila mtu anayemkiri Yesu kwa kinywa akaamini kwa moyo ameokolewa. Sasa hiyo ni jambo moja. Kutunza neema ya wokovu ni jambo la pili. Uokovu ili utunze, kuna vitu utaviacha, na hivyo vingine ndio inaitwa gharama ya uokovu. Kuna gharama utalipa ili uendelee kutembea na neema ya uokovu. Neema inatunzwa. Amen. Kuna watu wengi wamebakiza stori ya uokovu, ila maisha yao hayaakisi uokovu waliopokea. Kuna watu wengi wanabeba Biblia, kuna watu wengi wanaenda makanisani, kuna watu wengi wanatoa sadaka, kuna watu wengi, wengine ni wachungaji, wengine ni wainjilisti, ni manabii, ni mitume, wanabeba na Biblia mkubwa, lakini wanasema tumeokoka, wanasema kwa kinywa tumeokoka, lakini ukitazama maisha yao, ukitazama mienendo yao, hakuna neema ya uokovu tena kwenye maisha yao kabisa. Unajiuliza ni maisha gani hao wanaishi, wanasema wameokoka. Neema ya wokovu ikiwa juu ya mtu ataonekana tu. Ndio maana Yesu akasema mkiwa na upendo kama kwangu na mkienenda kama mimi, mkifuata sheria yangu, hapo ndipo watu watawaita kwamba ni wanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neema inatunzwa. Sema amina. Jambo la kwanza ili kuitunza neema, jambo la kwanza, kuwa mtu wa kujitenga na uovu wa kila namna. Jambo la kwanza, ili utake kutunza neema ya Mungu aliyokupa, neema ya Mungu aliyokupa ili uitunze, jambo la kwanza ni kuwa mtu wa kujitenga na uovu wa kila namna. Watu wa Mungu, nikuhakikishie, Mungu ni mtakatifu kiasi kwamba avumilie hata kadhambi kadogo na kaona ni kawaida. Yaani nasema hivi, Mungu ni mtakatifu kiasi kwamba hawezi vumilia hata kadhambi kadogo na kaona ni kawaida. Of course hakuna dhambi ndogo na kubwa, zote zinakupeleka jehanamu. Lakini kama unakadharau, hata Mungu akaoni kwamba ni kawaida. Ni mtakatifu kiasi kwamba viwango vyake vya utakatifu viko juu sana. Sasa anapokupa neema, unatakiwa kuwa tayari kujitenga na uovu wa kila namna. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Fungua Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Biblia inasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi,
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake Ayubu.
jina lake akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu
Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja kati ya watu waliomcha Mungu na kuepukana na uovu.
na kuepukana na uovu,
Rudia nyuma yangu, na kuepukana na uovu.
na kuepukana na uovu, na kuepukana na uovu, na kuepukana na uovu.
Rudia tena kwa sauti ya juu tena. Ehe.
Mstari wa pili. Kisha alizaliwa kwake wana saba na binti watatu.
Ehe.
Mali yake nayo ilikuwa Ni kondoo 7,000.
Huyu aliepukana na uovu lakini alikuwa ni tajiri. Kuna mtu hapo ukipata kahela tu kidogo ndo dunia itakujua. Ndo mapiskali watajua. Kahela tu mapiskali watajua kwamba ulikuwepo, kumbe tulikuwa hatujui. Hapa mwingine umeacha vipodozi kwa sababu unapiga labda hesabu gharama ni ndogo. Ukipata hela hapa mwingine vipodozi unanunua vyote. Kuna msemo wa kidunia wanasemaga pata pesa tujue tabia yako. Jamaa aliandika kwenye gari yake akasema pata pesa tujue tabia yako. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Yawezekana vingine vipodozi hapa unaacha, lakini kwa sababu Mungu amezuia unaviacha, ila siku ukipata hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa naambiwa na mtumishi mmoja, kuna sehemu nilikuwa nimeenda kuhubiri injili huko, alikuwa ananipigia simu juzi. Wakati nahubiri injili pale niliona mama mtumishi, mama mchungaji afu na mwinjilisti pale kanisa, sasa mke wa mwinjilisti. Ile kanisa inakemea mapambo na nini? Mke wa mwinjilisti alikuwa mstari wa mbele kukemea mapambo. Na siku ile nimeenda pale alijazwa na Roho Mtakatifu, mke wa mwinjilisti alijazwa Roho Mtakatifu, akatoka kwenye kiti akabilingita chini mwenyewe. Akajazwa na Roho Mtakatifu huyo mke wake. Sasa juzi ananipigia mchungaji wa anayekaa na yule mwinjilisti kwamba mke wake siku hizi ameanza kujichubua ngozi, amebadilika, anasema Mungu anaangalia moyo. Akasema si kafundishwa na nani, sisi hatujui. Kwa sababu kaanza kupata nini? Pata pesa tujue tabia yako. Sema Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Sema Mungu nisaidie. Pesa kisiwe kigezo cha kuondoa kwa Mungu. Pesa kisiwe kigezo cha kuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Pesa kisiwe kigezo cha kuuzoelea uovu. Sema amina. Pesa kiwe ni kigezo cha kukaribisha, kukuweka karibu na Mungu. Pesa iwe ni kigezo cha kufanya Mungu ajitwalie utukufu kupitia wewe. Pesa kiwe ni kigezo cha kukuendesha kazi ya Mungu hapa duniani. Maana ndipo unapopanda ndo utakapovuna.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu aione faida kupitia pesa yako. Mungu aone umuhimu wako kuwepo duniani kupitia biashara aliyokupa.
Amen.
Mungu aone umuhimu wako kuwepo duniani kupitia vipawa na karama aliyokupa.
Amen.
Pesa isikuondoe kwa Mungu wako. Sema Bwana nisaidie.
Bwana nisaidie.
Huyu Ayubu alikuwa na mali, lakini bado alikuwa anaendelea kumcha Mungu. Biblia inasema kwamba alikuwa ameepukana na uovu. Nisikize vizuri hapa, yote mtege sikio vizuri. Madhara ya kuendekeza uovu. Umenielewa? Madhara ya kuendekeza uovu. Ukiendekeza uovu, tafasiri yake umesaini hati ya kujiweka mbali na Mungu. Ukiwa mtu wa kuendekeza uovu, tafasiri yake umesaini hati ya kukosa ulinzi wa Mungu. Ukiwa mtu wa kuendekeza uovu, tafasiri yake umesaini mkataba wa kujichimbia shimo la kwenda kuzimu. Ukiwa mtu wa kuendekeza uovu, tafasiri yake umesaini mkataba wa kuruhusu mashetani wa kuwataki wanavyotaka. Ukiwa mtu wa kuendekeza uovu, tafasiri yake umesaini mkataba wa kuikataa mbingu. Ukiwa mtu wa kuendekeza uovu, tafasiri yake umesaini kutokupata mafanikio ya kiungu. Ukiwa mtu wa kuendekeza uovu, tafasiri yake umesaini mkataba wa kwamba shetani niko pamoja na wewe. Ukiwa mtu wa kuendekeza uovu, eizo unajua au hujui, umesaini mkataba wa kumtumikia shetani. Hakuna uwezi ukasema, hakuna namna unaweza ukasema wewe ni mshindi wakati hujaushinda uovu. Ili ujue kwamba wewe ni mshindi mpaka kwanza umeushinda uovu. Ukiwa mtu wa kuendekeza uovu, umesaini hati ya kurudi utumwani. Ukiwa mtu wa kuendekeza uovu, umesaini mkataba wa kwamba hutaki kuirisi Kanaani yako. Ukiwa mtu wa kuendekeza uovu, umesaini mkataba wa kuruhusu aibu ije kwako. Maana tafasiri yake nini? Dhambi haimuachi mtu mpaka imemwaibisha. Na narudia tena, dhambi huwa haimuachi mtu mpaka imekuaibisha. Si kama unaelewa vizuri. Kama bado unajua kuna vitu vya dhambi dhambi hapa utakwenda kuomba rehema, neema ya Mungu iwe juu yako. Mungu atakuvalisha vazi la neema. Kabla ya kuvaa vazi utaikataa kwanza uovu kwanza. Amen. Dhambi huwa haimuachi mtu salama mpaka imemwaibisha.
Inawezeka kuacha kwamba onekane ni tamu sana, lakini mpaka ikuaibishe ndio uwe inakuacha. Dhambi haimwachagi mtu salama mpaka imemwaibisha. Manake ukiendekeza uovu umesaini mkataba wa aibu. Ndio maana watu wengi wanaoendekeza uovu, unakuta baba mchungaji anafumaniwa na mshirika kanisani. Si kwamba sikio ndo walikuwa wameanza, walianza miaka mingi iliyopita. Ndio maana ukiwa unaendekeza uovu wakuwa unasema sema, unakuta saa nyingine unaenda unamsengenya mtu ambaye asengenywaye anakupiga ngumi, anakung'oa jino. Yaani dhambi haikuachi salama mpaka imekuaibisha. Ndio maana ukiwa unaendekeza hivi, ndio unakuta siku hiyo unakutana na mwanaume siku moja tu anakupa ujauzito. Dhambi haimwachagi mtu salama mpaka imekuaibisha. Sema Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Sema Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si kama unanielewa. Ndio maana unakuta walevi wengi mpaka unamkuta amelala mtaroni.
Amen.
Dhambi haimwachagi mtu salama mpaka imekuaibisha. Ndio kanuni ya dhambi.
Amen.
Unajua Biblia ilinishangaza kidogo. Biblia inasema Ayubu, unajua ni kati ya watu ambao alipitia changamoto sana. Si mnafahamu historia ya Ayubu, wale wasomaji wa Biblia? Alipitia changamoto sana. Hizo mali zote ziliisha, unasikia anasema mke wake naye akamgeuka, marafiki zake wakamgeuka. Lakini katika tension hiyo hiyo Biblia inasema hakuweza kunena chochote cha upumbavu kwa kinywa chake. Kumbe kuna uovu mwingi adui anausubiri unene kwa kinywa chako. Adui kuna wakati anakuja anasubiri uropokeropoke kwa kinywa chako ndo uwe uovu mbele za Bwana. Sio kama unanielewa. Sio kama unanielewa vizuri.
Amen.
Kuna vitu vingine umejifungia milango kwa sababu ya kinywa chako kutokuwa na breki. Kinywa chako hakina breki ndio kinasababisha kutenda uovu bila wewe kujua. Na shetani anakutenda kwa akili. Unakuta mtu masengenyo asubuhi mpaka jioni. Unakuta mtu anatoka hapa kanisani anafika hapo nje anachukua mshirika mmoja anamwambia, hivi unamjua fulani kanisani? Kuwa makini naye yani. Yaani amemaliza ibada afu shetani anaenda kukuambia tena. Wewe na aliyehusika, wewe unayesikiliza na anayesimulia, nyote mnabeba tatizo moja muda huo huo. Shetani anawatenda kwa akili. Unasema pastor, unasema nini? Nifungulie kitabu cha Warumi ili waelewe. Warumi sura ya kwanza mstari wa 28. Nifungulie Warumi sura ya kwanza mstari wa 28. Warumi sura ya kwanza mstari wa 28 mpaka 32. Warumi sura ya kwanza 28 mpaka 32.
Biblia inasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu
Biblia inasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu kwenye akili zao.
katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao.
Yeyote anayeendekeza uovu kamkataa Mungu ndani ya akili zake. Huwa anapendaga kuambia ukishaokoka shetani huwa adili sana sana na roho yako. Ufahamu. Ufahamu. Na unachokiwaza utafunuliwa usiku ndoto, tazania ni Mungu amekufunulia, kumbe ni shetani kakufunulia tena ili uhakikishe ni Mungu kanifunulia kabisa. Mungu huyo. Ukikataa kuwa na Mungu kwenye fahamu zako, rudia hilo andiko tena. Ni kuna ufunuo unaupata.
Na kama walivyokataa kuwa na Mungu,
Na kama walivyokataa kuwa na Mungu kwenye fahamu zao, ukikataa kuwa na Mungu kwenye fahamu, ile nafasi ya ufahamu haitabaki wazi, kuna mwingine ataingilia. Si kama unaelewa. Umemkataa Mungu kwenye fahamu zako, hiyo nafasi ambayo Mungu haitakiwa akae kwenye fahamu apata kaa wazi. Atakuja Mungu mwingine wa giza, atakaa mle, ataanza kukunongoneza. Ehe.
Mungu aliwaacha wafuate akili zao
Mungu aliwaacha wafate akili zao zisizofaa,
zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa.
wayafanya yasiyowapasa.
Wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa,
Wamejaa udhalimu wa kila namna. Nini?
uovu na tamaa na ubaya.
Uovu na tamaa na ubaya.
Wamejawa na husuda,
Wamejaa na usuda.
uuaji,
Hao ni watu ambao fahamu zao wamezikataa kuwa na Mungu, wamemweka Mungu mwingine anayetembea na hivyo vinavyosomwa. Huyo Mungu mwingine anayeingia ndo anaanza kukupa hivyo vinavyosomwa. Ukiona maisha yako unatembea na hivyo vinavyosomwa, ndani ya fahamu zako umemkataa Mungu anayetembea na amani na furaha na upendo. Umemweka Mungu mwingine anayetembea na usuda, uovu, udhalimu, ndo yuko anakunongoneza hivyo vyote. Ehe.
uuaji Na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya.
Ehe. Watu wa nia mbaya, wenye kusengenya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shika break hapo binti yangu, afu vuta na handbrake kabisa, afu uweke parking hapo hapo. Nisikilize nikwambie kitu. Anasema waliokataa kuwa na Mungu kwenye fahamu zao, hivyo vyote vilivyoongelewa, udhalimu, usuda, hasira, fitina, hivyo vyote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema amejaa wivu, masengenyo. Kwa kitu ambacho nimekuja ukiona Kisesa toka nimekuja. Masengenyo jamani. Imekuwa too much. Lakini nikakumbuka, ndio maana wafundishaka mfumo wa ufahamu. Sikiliza nikwambie. Nikwambie mtu wa Mungu ambaye unanisikiliza mahali hapa. Kuna milango mingi umeshaifunga na unatafuta mchawi, mchawi ni wewe mwenyewe. Yaani tupa pa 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 pa. Tumeshafunga milango nyingi. Yaani unatuji maneno tu kipumbavu na tuji maneno wenyewe tu uongo, lakini umetusema. Mtu akitoka unakuja ndio nikwambie. Yaani mpaka kuna watu hapa wanaogopa kukutembelea mtu. Ukitembea tu baadaye ya kusimulia maisha yako wewe na mume wako na familia, unaanza kusimulia maisha ya kanisani na mtu, unamsema mtu kanisani. Wewe una akili? Na mbaya zaidi unapoanza kusema yule mtu yeye yuko connected na mbingu. Biblia nasema mtu yeyote ambaye yuko connected na mbingu, unapokuwa unamsema aidha yupo hayupo, mbingu iwe inampigania yeye mwenyewe. Sasa unashangaa kesho mambo yako yamevurugika, vya kwako haviendi, unatafuta anayekuroga. Hakuna anayekuroga. Uwezi kwanza, kwa taarifa yako ambayo unasema kuna mtu anakuroga, umejiroga mwenyewe, msemo wa Rose Muhando. Tena Rose Muhando aliimbaga huo wimbo unasemaje? Kumbe unajiroga mwenyewe, si kivuli kinasogea na wewe unasogea. Manake wimbo gani anaujua huo? Wewe mwenyewe waimbaji hamjui wimbo wa Rose Muhando wewe? Kivuli kinasogea na wewe unasogea. Manake anasema kwa manini? Kwa maneno ya kinywa chako. Nataka nikwambie, ndio maana hata Biblia inasema kwamba kinywa ni kitu kidogo, kiumbe kidogo, lakini kina uharibifu mkubwa. Kuna mtu huko mahali hapa kinywa cha kwako ndio kinakuharibia. Yaani hata sio vitu vingine, yaani ni kinywa. Kinywa kimekuwa tatizo kwako, kimekufungia milango mingi sana. Ah, my God. Kinywa. Jua likisogea unasogea nacho. Unasogea nacho. Kumbe unajiroga mwenyewe. Ndio maana sema Mungu ni fundi. Kinywa anajua kina shida, usipokichunga kitakupeleka jehanamu asubuhi kweupe, watu hawajapiga hata mswaki. Umeshaenda kuzimu. Na kuhakikishia kinywa kichunge hicho. Nakwambia hivi, kama unasikia niliwahi kusema mahali kwamba kama ukisikia kinywa kinataka kusema sema, yani vimekataa kubaki humu mdomoni, maneno nataka uyatoe, useme seme. Nenda kimbia sehemu, chukua jembe, chimba kashimo. Uwaze kinywa chako kwenye shimo, usemee humo humo. Kwa kweli fulani hivi. Halafu kitoka hapo ufunike, useme angalau yametoka maneno, nilikuwa nimeshindwa kuyatunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, mbele za Mungu huo umesema ukweli au umesema uongo, ila ukisengenya ni dhambi. Hujanielewa? Huo unachokisema ni cha ukweli kabisa, ulikiona, au unachokisema ni cha uongo ukukiona. Mbele za Mungu unashtakiwa na kusengenya. Yaani wewe ukiona kile cha mtu, Mungu anachopenda ni kwamba yule mtu ni bora umwambie aache, alafu umuombee. Ukienda kumsema mahali, aidha umeona kweli unachokisema ni cha ukweli, ila mbele za Mungu unaachia. Na mbaya zaidi sasa, we msengenyaji, nikwambie kitu. Wewe ambao umeenda kwa mtu, mtu akaanza kukwambia maneno ya uzushi, wewe naye unaondoka na ile dhambi yake. Unaweza usinielewe. Endelea na huo mstari wanielewe vizuri. Endelea hapo hapo, endelea, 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 chap chap. Chap chap hiyo. Hiyo Warumi sura ya kwanza 28 mpaka 62. Soma haraka.
Mstari wa 30.
Mstari wa 30.
Wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri,
Wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu. Hapo sasa mdomo, hivyo vyote unaona mdomo, kusingizia, kusengenya, viko humo humo. Wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya,
wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiotii wazazi wao,
wenye kutunga mabaya. Mdomo unaweza ukatunga mabaya ya mtu na wewe ukazania huko kwenye haki. Na vingine mnaweza sikiliza, vingine mnaweza kuviongelea nyumbani kwako, usikae ukawa umesoma vyo hivyo unayosoma. Vingine unaweza kuviongelea nyumbani kwako na familia, unamuongelea mtu fulani, wewe, watoto waliosikia, jamaa waliokuwepo, wote mmebeba uovu huo huo. Kuna wengine hata watoto wenu mmewafungia milango kwa sababu ya papa papa papa. Ndio maana mtoto mwenye akili anayefahamu Mungu, mwenye mcha Mungu, akisikia hata mama yake au baba yake ameanza porojo za watu, huwa ananyanyuka anatoka. Asikilizagi huo ujinga. Asikilizagi. Sasa mbaya zaidi uwe ni wa uongo, bora hata wa ukweli kidogo. Ukiwa ni wa uongo unajitafutia. Yaani utaomba. Kuna vitu vingine havihitaji uombee, vitu vingine unatakiwa kutii tu kanuni ya Mungu, vitu vikatokea. Halo? Ehe, anasema
wasiowatii wazazi wao, wasio na ufahamu,
wasiowatii wazazi wao. Hapa sasa kwa kutii wazazi wao, kizazi hiki ndio imekuwa ni changamoto. Wazazi wa kiroho na wa kimwili pia. Hivi unajua watu wanaweza kulaani duniani kwa kanuni ya Mungu, kulaani laana ikakufikia ni watu wawili, ni maeneo mawili. Wazazi wako wa kimwili ukiwafanyia kitu bila kuomba msamaha, anaweza kulaani laana ikakushika. Na mzazi wa kiroho, yani mchungaji akikulaani, yani umeenda umemsemea kitu akakulaani, laana inakukamata. Ndio maana hata mimi nakuaga Mungu anipe sana uvumilivu. Yaani kuna mtu anaweza akanikwaza, baadaye nikasema ngoja nisitamkie neno gumu tu, nimwache tu. Mwingine na nyamaza tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe mtu huyo nagundua alikuwa amekamatwa na mizimu. Sasa mizimu inamkorofisha na wewe nasema mauongo ili wewe utamke umulaani kwa kinywa chako, kwa sababu mizimu si imemshindwa sana sana omba. Sasa inamtafutia gezo ili akikwambia wewe jambo la uongo au akasingizia wewe pastor, laana yako itamkamata na mizimu itapitia hapo, iseme safi, tumekunyoosha. Umenielewa vizuri eh? Ehe, wasiotii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano.
wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano,
Wangapi hapa mmeshavunja maagano na Mungu? Alafu mnaona mambo yanaenda tu. Yaani na wewe leo nasema pokea hiki, nasema ne napokea. Wapi? Ulishaga livunja agano. Uliambiwa na Mungu huo unafanya 1 2 3. Sasa unapovunja agano wewe unaweza kuona ni kawaida, unaendelea. Na mbaya zaidi, mwanadamu akivunja agano la Mungu, hakuna kitu anaweza kaona kama vile kimetingishika kwenye mwili, ila ataona mambo ni magumu, ataona vitu havifiki pale, anaona kama vile unabii haviendi, mbona havitimii miaka 3 4 5, kumbe lilivunja agano. Na kwa kawaida Mungu huwa havunjagi agano, wanadamu ndio wanavunjaga agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa? Maana yake agano ni mkataba. Ehe. Wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, wasio na huruma.
wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema,
Ukisikia neno rehema, tafasiri yake ni huruma. Ehe.
ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu,
Ambao wanafahamu sana hukumu ya haki kwamba wao wanaoyatenda wanastahili hukumu. Yaani kuna mtu anajua kusengenya ni dhambi, unafiki ni dhambi, kusingizia ni dhambi, anajua sana ila anafanya.
ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti,
Kwamba wanaotenda hayo wataenda kuzimu, anajua.
wanatenda hayo.
Lakini bado wanayatenda.
Wala si hivyo tu,
Wala sio hapo sasa. Wewe ambaye unapendaga udakudaku, wewe ambaye unapendaga stori zilizotoka pembeni, wewe ambaye unapendaga ubuyu, nikupe ubuyu, unayependa ubuyu, ila kuhusu hiyo wanakuletea ubuyu, utakutokea puani. Sikiliza, yani anasema sio hao tu
bali wanaokubaliana nao wayatendao.
Na wale wanaokubaliana na waleta ubuyu wote hukumu ni moja. Jambo la pili la kuzingatia ili kuitunza neema ni kuwa mtu wa kutii maagizo ya Mungu bila kusukumwa sukumwa.
Jambo la pili ambalo ni kigezo kikubwa pia cha kutunza neema inayokuwa juu yako ni kuwa uwe mtu wa kutii neno la Mungu bila kusukumwa sukumwa. Narudia tena, kuwa mtu wa kutunza neno, kuwa mtu wa kutii neno la Mungu na maelekezo yake bila kusukumwa sukumwa. Narudia, kuwa mtu wa kutii neno la Mungu na maelekezo yake au maagizo yake bila kusukumwa kusumwa ni jambo ambalo linatunza neema ya Mungu inayokuwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuna watu wengi ambao wanapenda neema ya Mungu ikae pamoja nao, lakini wao sio watii mbele za Mungu. Hawana utii kabisa neno la Mungu. Na nikisema neno la Mungu si mpaka eti kuwa umesoma kwa Biblia. Umeambiwa hata na mtumishi fanya 1 2 3. Onyesha utii. Amen. Kuna wakati mwingine neema ya Mungu ya ulinzi ya nini inakosa kwa mtu ni kwa sababu si kwamba hajui kuomba. Haleluya. Ni kwa sababu amekosa kitu kimoja tu, hana utii wa neno la Mungu, hana utii kabisa. Na tuna kizazi kibaya sana cha waenda makanisani, watoaji, wafanyaje, lakini hawana utii na neno la Mungu. Wanachagua ya kuyatii, mengine wanayaacha, wakati yote ni Mungu ameyasema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na utii, sema ndo unao activate baraka za mtu zije, za Mungu zije kwa mtu.
Eh.
Utii una activate baraka za kiungu zije kwa mtu. Na kwa taarifa yako, Mungu anapenda sana mtu mtii kuzidi kitu chochote. Unataka kutembea na mamlaka ya viwango vya juu, sema ye.
Eh.
Unataka kutembea na mamlaka ya kiroho ya viwango vya juu, sema ye.
Eh.
Badilisha kiwango chako cha kumtii Mungu. Yaani unapobadili kiwango cha kumtii Mungu, una activate nguvu ya mamlaka ya kiroho itembee na wewe. Unanielewa? Yaani kuna mamlaka nyingine hautaipata usipokuwa mtii na neno la Mungu. Tukisema Mungu tutazungumzia mfalme. Amen.
Amen.
Na tukisema kupandishwa kiwango cha mamlaka, tafasiri yake kwa dunia tunasema kupandishwa cheo, si ndio? Manake mtu mwenye cheo kwenye ofisi fulani ana mamlaka juu ya wafanyakazi wengine. Uongo kweli?
Kweli.
Hujanielewa wewe, sio hujawahi kufanya kazi, hayo hujawahi kufanya kazi ofisi, labda uliwahi kuhudhuria ofisi yoyote. Sasa mfano huo utakufaa. Mtu yeyote mwenye cheo ofisini, tafasiri yake ana mamlaka juu ya wengine ndani ya hiyo ofisi. Uongo kweli? Sasa ili uongezewe mamlaka ya kiroho, lazima uwe makini sana katika kutii Mungu. Manake rais ili amuongezee cheo, au mkuu wa idara ili aongezee cheo aliyoko chini yake, au mtu yeyote waziri ili ampandishe cheo mtu, kama ule mtu anakaa naye, kuna vigezo vingine anaviangalia utii anaokuwa naye kwake. Yaani utii wako mbele ya bosi utamshawishi bosi akuweke juu ya wengine. Hujanielewa vizuri wewe? Utii wako mbele ya bosi utamshawishi bosi akuweke juu ya wengine uwaongoze. Uongo kweli? Sasa hapa katika ulimwengu wa roho, utii wako mbele za Mungu unaongezewa nyota za kiroho. Katika ulimwengu wa roho ungefunuliwa, watumishi tuna nyota hapa. Yaani kadri unavyozidi kumtii Mungu, anakuletea darasa, ukiona unaona kama ni gumu, unapotii kile kigumu ndo nyota zinaongezeka. Kumtii Mungu ni maamuzi, sio jambo rahisi. Ndio maana sio wote wanapata mamlaka ya kiroho. Kiwango chako cha kumtii Mungu kina uwezo wa kuamua mamlaka utakayotembea nayo. Kuna wengine unaweza mamlaka yako ikawa ni ndogo kwa sababu ya utii wako mbele za Mungu. Haiwezekani mrokole umeokoka na unasema unanena kwa lugha au pengine unapata na maono halafu usiku unanigwa. Tafasiri yake mamlaka yako chini. Kuna vitu vingine hujamtii Mungu. Mungu amekubalance, mamlaka yako iko chini sana. Halo?
Amen.
Nasema hivi, kiwango cha mamlaka ulionayo kitatokana na utii wa Mungu unayemtii. Utii una activate kiwango kikubwa cha mamlaka juu ya mtu. Na Mungu anapenda sana utii. Ndio maana Isaya 1:19 anasema, utaandika hiyo. Isaya 1:19 anasema mkikubali na kutii. Kumbe utii, sema hey!
Eh.
Utii unahitaji kitu kimoja kinaitwa kukubali. Utii unahitaji ukubali mwenyewe. Mungu wetu sio dikteta. Mungu wetu anataka ukubali.
Kama hivi nilivyokuwa anasema kwamba Mungu amenipa mamlaka kubwa katika ulimwengu wa roho. Yaani ukiwa na uchawi na vitu vya uganga, lete tuvichome, havitakuzuru tena. Wewe tukae tu choma, alafu ukae vizuri uweze kupokea baraka na familia yako, alafu uende mbinguni. Sasa hicho Mungu hawezi kukulazimisha, anakuambia. Ndo hapo Mungu anakuwa anasema ili wewe utii tu basi. Mungu sio dikteta. Ukiamua kuendelea navyo unaendelea navyo, lakini jua joto la jua utakuja kulionja siku za usoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mkikubali na kutii. Kutii kunahitaji kukubali. Yakobo 4:7. Yakobo 4:7. Siwe mtu wa kusukumwa sukuma, mtu wa Mungu. Kama ni Mungu amesema, usiwe mtu wa kusukumwa sukumwa. Yaani usiwe mtu wa kusukumwa, tii tu kile Mungu anachokwambia. Kuna watu wengine maisha yao ya kumtafuta Mungu ni kama hivi. Njoo hapa, mtu mmoja yuko wapi? Ni kama hivi. Nimesema mtu mmoja, kwa hiyo hakuna mmoja hapa, mmesinzia. Huyu anajifanya anasikiliza. Wewe umesikiliza au umesinzia? Upige banzi, piga banzi. Upige banzi, hilo ni banzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Halo, kuna watu maisha yao ya kiroho ni kama hivi. Amen, njoo hivi wewe. Geukia kule. Kuna watu nikiwa na sukuma unatembea kidogo. Kuna watu maisha yao ya kiroho ni kama hivi. Yaani maisha yao ya kiroho kwa sababu ya kutokumtii Mungu ni kama hivi. Unamwambia kwamba sasa leo Mungu amesema wiki hii ufanye hiki na hiki. Anafanya siku moja. Yaani unamsukuma hivi, simama hapa. Alafu anatulia. Tena unakuja na mbona hujafanya? Atafanya, msukuma kidogo, anatulia. Yaani kuna watu maisha yao ya kiroho ni kusukuma sukuma tu nyuma kama hivi. Fanya sasa hivi. Sasa mtu wa namna hii ameyefanya kwa kusukumwa sukumwa, nataka nikwambie neema ya Mungu haiwezi kukaa kwako. Yule mtu aliyeamua kwamba mimi naenda kufanya, yaani anamchukua kwamba nitafanya, kuna neema kubwa inamjia juu yake ya kutimiza lile jambo. Sema amina. Anasema naenda, neema inakuja kutimiza lile jambo. Bwana Yesu asifiwe. Soma hiyo Yakobo 4:7. Umekaa kufanyaje tena?
Biblia inasema basi mtiini Mungu,
Anasema basi mtiini Mungu.
mpingeni shetani naye atawakimbia.
Nisikilize hilo andiko, nisikilize wewe unalisomaga haraka. Pale pameandikwa, una Biblia? Wengine mna za simu, za simu hazina mkato. Za kitabu. Hapo wewe msomaji ambao umefungua. Hilo andiko linasema mtiini Mungu, kuna nini hapo?
Kuna nukta.
Kuna nukta.
Ndio.
Sio mkato, ni nukta.
Ndio.
Maana hilo andiko linajitosheleza, imetulia, si ndio? Anasema mtiini Mungu kituo, alafu mpingeni shetani naye atawakimbia. Ngoja nikwambie siri kubwa ya kumshinda shetani, sema eh. Siri kubwa ya kushinda vita, sema eh. Siri kubwa ya kushinda wachawi wa wakala wote wa kuzimu ambao nakupa. Kwa nini mimi Mungu anipa hivyo viwango? Sema eh. Unapomtii Mungu tu, chochote anachokwambia hata kama ni kigumu kwa macho ya wanadamu, wewe ukakitii cha kimungu, pale pale tayari automatic umeshampinga shetani. Yaani unapotii cha kimungu, huo umeomba hujaomba, hakuna kukaribia, hata kama ametumwa kutoka kuzimu na nguvu zote. Unanielewa? Niliwahi kuambia kwamba mimi siombeagi safari, kwamba Baba, katika jina la Yesu naenda safari fulani, nilinde njiani. We, nina mkataba wa Mungu wa ulinzi. Mimi nachokifanya ni kumtii yeye tu. Ulinzi wangu uko na mimi full time. Laiti ungefunguliwa macho ya rohoni ukaona ulinzi unaonilinda. Hakuna rais analindwa kama hivi duniani, majeshi yanayonilinda hayupo. Sasa kinachofanya hivyo, unapomtii Mungu, umenielewa? Unapotii Mungu mpaka na kukaa hapo ukasubiri ibada mpaka iishe, ni utii mbele za Mungu. Unanielewa vizuri? Yaani na kukaa hapa bila kuwazia viazi, miogo na nini nyumbani na magimbi yako uliyoyaacha na maharage uliyoacha umeingika. Ukikaa tu hapo ukatulia kusikiza Mungu anasema nini mbele za Mungu ni utii. Kuna vitu vingine havihitaji maombi, vinahitaji utii. Anasema mtiini Mungu, mpingeni shetani.
Ukimtiini Mungu kituo, maana ukimtii Mungu shetani haukaribii. Yaani ukimtii Mungu tayari automatic umempinga shetani. Kinyume chake, usipomtii Mungu umemkaribisha shetani. Chagua sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa ona faida za kutii Mungu sasa, ambazo wengi mnazipenda mnazitumia kuombea, ila mnasahau cha kwanza. Faida za kutii Mungu. Torati 28:1 mpaka 7. Nisikilize vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Torati 28:1 mpaka 7. Torati 28:1 mpaka 7. Twende haraka haraka, nataka hapa hivi vingine nitawasomea, alafu twende kwenye Torati 28:1 mpaka 7. Soma haraka haraka.
Biblia inasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana.
Inasema hapo, mpasikilize vizuri Biblia. Wewe shika tu Biblia, sikiliza anachosoma, tuendelee kunifesi mimi. Unaweza ukaitafuta Torati mpaka kesho. Naona mwingine anaenda mpaka Agano Jipya, mpaka wapi? Torati iko Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe shika tu Biblia kwa sababu unayo. Utaitafuta taratibu nyumbani utaipata, usije ukakata tamaa, sawa eh? Anasema aha,
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako
itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, sio kwa kidogo, sio kwa kiasi, sio kwa kulegalega, kwa bidii.
kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote
Utakapoisikia afu yatunze na kuyafanya maagizo yake
nikuagizayo leo,
ni kuagizayo leo.
ndipo Bwana Mungu wako
Baada ya kuyasikia hayo yote na kuyatunza, kinachotokea hapo ndipo Bwana Mungu wako
atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
atakapokutukuza. Hizi zote zitakujilia. Nisikilize, kaa hivyo hivyo umesimama msomaji, na baraka hizo zote zitakuja. Nisikilize, kuna condition hapo kwamba utakapotii sauti yake na kuwafuata maagizo yake yote anayekuagiza, ndo zinaanza kuja zile baraka. Umenielewa? Yaani kwanza kuna tangulia utii, baraka ndo zinafuata. Kuna watu wanatakaga cha mwisho kiwe cha kwanza eti. Yaani wanataka wapate baraka kabla ya utii. Haviendagi hivyo vya kimungu. Vya kimungu kwanza unatanguliza utii, halafu baraka ndo zinafaa. Unanipata wewe? Unanipata?
Amen.
Yaani hata anachokwambia hichi cha kwamba fanya hivi ni unatakiwa kutii ili baraka zifate. Unaweza ukaombea vitu usione matokeo kwa sababu hujatanguliza cha kwanza. Umenielewa? Nimesikia watu wengi wanaomba hizo baraka zilizoko chini lakini hawajazipata mpaka leo kwa sababu walishindwa kutanguliza cha kwanza. Baraka hizi zote, anza kusoma baraka baadhi yake hapo. Alo!
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako,
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Unasikia? Hiyo ni faida ya utii. Hizo ni faida za utii. Unabarikiwa mjini, unabarikiwa na kijijini kwenu. Oh my God. Ila condition hii utii. Umeelewa? Kwa hiyo ukitii unabarikiwa mjini, unabarikiwa mashambani.
Utabarikiwa uzao wa tumbo lako
Utabarikiwa watoto uliowazaa watabarikiwa,
na uzao wa nchi yako
na nchi yako itabarikiwa,
na uzao wa wanyama wako,
na mifugo ya kwako itabarikiwa,
maongeo ya ng'ombe wako na wadogo na kondoo zako.
yatabarikiwa, watabarikiwa.
Litabarikiwa kapu lako.
Itabarikiwa kagunia kakwako kale ambako unaweka mpunga, sasa hivi umeisha. Ukiona unaishiwa na huku unasema naomba, hiyo sasa haihitaji maombi, inahitaji utii. Kuna kitu unakosea, unaamua kutii. Nisikilize nikwambie kitu. Ndio naweza ukawa unalipitia jaribu kwa muda mfupi, lakini jaribu la kukosa chakula miaka mitatu minne lazima ujiulize mara mbili. Na unamuomba Mungu. Nakwambia ukweli, nakwambia jambo la tatu, andika haraka haraka. Andika haraka haraka, tutaenda haraka haraka hapa wenyewe. Ukitaka kutembea, ukitaka kuitunza neema ya Mungu, Nikwambia ni mambo saba. La tatu ni kuwa mtu wa kujishusha, yaani mnyenyekevu. Kuwa mtu wa kujishusha, yaani mnyenyekevu. Watu wa Mungu, kizazi hiki kimekuwa ni kizazi kibaya sana. Unyenyekevu hawana. Hata mtu akiwa na unyenyekevu ni unyenyekevu bandia. Jaribu kuwa na unyenyekevu wa kweli. Ni kuwa mnyenyekevu au mtu wa kujishusha. Biblia inasema, utaandika hiyo Petro wa kwanza sura ya 5:5 mpaka 6. Biblia inasema kwamba Bwana huwapinga wenye kiburi, huwapa neema wanyenyekevu. Mtu wa Mungu, unataka kutembea na neema ya Mungu muda wote? Nauliza, unataka utembee na neema ya Mungu muda wote? Unataka utembee na neema ya Mungu muda wote?
Amen.
Inua kiwango chako cha unyenyekevu. Inua kiwango cha unyenyekevu. Nakwambia ukweli, inua kiwango cha unyenyekevu, utaiona neema ya Mungu muda wote. Mbele za Mungu na mbele za wanadamu pia ambao unajua wako mbele yako. Kwa sababu huwezi kumnyenyekea Mungu ukashindwa kunyenyekea watumishi wake. Mungu unamuona kupitia kwa watumishi wake. Inua kiwango chako cha unyenyekevu. Kama unataka neema ya Mungu itembee na wewe muda wote, uitunze ikae na wewe, inua kiwango cha unyenyekevu. Manake mtu anayeshindwa unyenyekevu apingwi na shetani, anasema anapingwa na Mungu mwenyewe. Yaani asiyekuwa mnyenyekevu, Biblia inasema kwamba yeye anampinga Mungu mwenyewe. Na sasa jiulize, utaombewa na nani sasa? Kwa sababu aliyekupinga ni Mungu mwenyewe. Kwanza na hapa kutokutii tu, nikishasema kama ukisikia usingizi unasimama, kusimama sio dhambi, ni kutokutii tu. Alafu nao unategemea kuja kupokea. Mithali 3:24 na Mathayo 23:12. Soma tu Mithali 3:24, soma Mithali 3:24. Zingine watasoma wenyewe nyumbani. Soma Mithali 3:24.
Biblia inasema ulalapo utaona hofu.
Mithali 3:34, 34. Mithali 3:34.
Biblia inasema hakika yake huwadharau wenye dharau,
Hakika yake Bwana anawadharau wenye dharau.
bali huwapa wanyenyekevu neema.
Nisikilize. Wewe unajijua tabia yako. Wewe mwenyewe unajijua tabia yako. Hiyo tabia yako inaweza ikakufanya Bwana akudharau. Wewe ukaona watu wanakudharau wote, kumbe Bwana ndo amefanya wakudharau, kwa sababu Mungu haikudharau, watu watakudharau utake usitake. Ila Mungu akikuheshimu, watu watakuheshimu utake usitake. Ndo kanuni. Sikiliza, kwani hapa sikuna watu waliambiwa, wanaambiwa kabisa waniheshimu, watake wasitake, utaniheshimu tu. Kwa sababu nimemheshimu Mungu atakuinua uniheshimu. Wewe unataka utaki, utaniheshimu. Usiponiheshimu upokei chochote. Sikiliza nikwambie, anasema wadharau wenye dharau, maanake anawaheshimu wenye heshima, si ndio hivyo eh? Kinyume chake sana anawaheshimu wenye heshima. Wadharau wenye dharau
Bali huwapa wanyenyekevu neema.
Bali huwapa wanyenyekevu neema. Sema amina. Anawadharau wenye dharau, ila wanyenyekevu anawapa neema. Nimekwambia ukitaka neema ya Mungu ikae juu yako, inua kiwango chako cha unyenyekevu. Inua kiwango cha unyenyekevu. Hapo ulipoishia unyenyekevu wako sio sehemu yake, haujaishia hapo. Inua tena, pandisha juu kidogo. Pandisha kidogo tena. Pandisha kidogo. Pandisha kidogo. Kidogo. Unapokuwa unazidi kupandisha kidogo kidogo kidogo, ndivyo na Mungu anaachilia neema tena kidogo kidogo kidogo. Unashangaa yaliyokuwa magumu kwako yanaanza kuwa mwepesi. Jambo la nne, kuwa mtu wa kutokujihesabia haki. Yaani unatakiwa uwe mtu usiyejihesabia haki. Yaani uone, yaani unatakiwa kujiona hivyo ulivyo ni rehema za Mungu na neema yake. Usijihesabie haki. Mimi kwa sababu nimebarikiwa hivi, kwa sababu ninaomba hivi, au kwa sababu niko hivi, ni kwa sababu mimi Mungu ananijua tu, wengine hawajui, ni kwa sababu nakuwa hivi, ni kwa sababu nakuwa hivi. Ukianza kujihesabia tu haki, ndo chanzo cha kuipoteza neema ya Mungu. Umenielewa? Umenielewa eh? Luka 18:9-14.
Luka 18:9 mpaka 14. Kuwa mtu, yani fanya vyote vile usiwe mtu wa kujihesabia haki kwenye maisha yako. Tuna kizazi cha watu wanaojihesabia haki, hasa wanaoitwa watakatifu. Yaani kuna makanisa wanasema ni watakatifu, wanajihesabia haki. Luka sura ya 18 mstari wa 9 mpaka wa 14. Haraka haraka.
Biblia inasema akawaambia mfano huu,
Akawaambia mfano,
watu waliojikinai
watu waliojikinai
ya kuwa wao ni wenye haki,
wakajiona wao ndo wenye haki mbele za Mungu,
wakiwadharau wengine wote.
wakadharau watu wengine wote.
Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali,
Watu wawili walipanda kwenda kanisani kusali.
mmoja Farisayo,
Mmoja Farisayo, wale watu wa dini, wale watu wa dini. Unafahamu watu wa dini? Mtu wa dini yule anayetoa sadaka akasema isingelikuwa mimi wasingefikisha hapa. Yaani mimi nimeshughulika sana na hili eneo. Kaisha kuwa Farisayo. Yaani anatoa sadaka kwa sababu ya kujionyesha, wamuone ndo yeye anasapoti jambo. Ni Farisayo. Alafu mbishi ukimweleza kuelewi, anaona kwa sababu ya utoaji wake, kwa sababu ya kuwa anaenda hekaluni, anaona tayari ni mwenye haki kuzidi watu wote. Sasa ndo anatolea mfano mtu mmoja Farisayo,
wa pili mtoza ushuru.
Wa pili mtoza ushuru.
Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake,
Yule Farisayo akasimama akaomba hivi moyoni. Tena hapa asemi kwa kinywa, ndo hapo nakwambia hivi, mambo unayokuwa unayawazia kwa mtu moyoni ndio unakufungia baraka, kwa sababu Mungu anasikia maneno. Unachowaza Mungu anakiona kama maneno. Kama unaomba ndani, kama unamsema kwa ndani mtu, ndo hayo hayo yanafunga baraka zako, kwa sababu unavyosema moyoni. Hata usiposema na mtu moyoni ndio unafunga baraka. Wengi mmefunga baraka. Biblia inasema kwamba akaomba moyoni, hakunena kwa kinywa, si ndio? Akaomba hivi moyoni, mbingu inamsikia anavyoomba.
E Mungu,
Anasema e Mungu, moyoni
nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine,
nakushukuru. Yaani sikia maombi yake hayo, sikia maombi ya huyo mtu ambaye anajihesabia haki anavyoombaga akienda kanisani. E Mungu nakushukuru kwa kuwa mimi sio kama watu wengine. Yaani hayo maombi ndio anapeleka kwa Mungu, eti Mungu anamsikiliza huyo. Yaani kajiandaa naye kaandaa prayer point yake huyo, kaja kanisani anaomba, e Mungu nakushukuru kwa sababu mimi sijawahi kulala njaa. Sio kama hao ambao hawajui kutafuta hela, wapumbavu. Anasema Mungu nakushukuru.
kwa kuwa mimi si kama watu wengine,
Mimi sio kama watu wengine hawa.
wanyang'anyi,
Hawa wapuuzi, wezi, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, hawa ambao hawataki kuacha uzinzi, wajinga, wanakaa na mabinti mtaani.
wadhalimu, wazinzi,
Mimi hapana, sio kama hao.
wala kama huyu mtoza ushuru.
Wala na mwenzake mwingine mtoza ushuru anayechukua vitu vya watu yuko nyuma yake, yeye alisimama kule mbali. Yuko mbali, huyu yuko karibia na madhabahu. Yaani yuko hapa, anajua hapa Mungu ndo anamsikia vizuri hapa. Sasa mtoza ushuru yeye yuko kule, anajua na mizambi yake mingi, sasa mimi sisogei. Yuko kule mbali. Akasema sio kama huyo mtoza ushuru huyo, tapeli mkubwa huyo.
Mimi nafunga mara mbili kwa juma,
Akasema mimi nafungaga bwana mara mbili kwa juma. Huyu mtoza ushuru ni kula tu Januari to December. Mimi sinafunga.
hutoa zaka katika mapato yangu yote.
Mimi zaka unajua nalipaga. Huyu mtoza ushuru hakuna anacholipa. Yaani akili yake anaomba lakini anamsema huyu. Yaani watu wana tabia kujihesabia haki. Unaenda naye sehemu mna kesi. Naambia kwani umefanya hivi? Sio mimi, ni fulani. Na walikuwa pamoja. Yaani anaona yeye anastahili lile fulani. Na watoto majumbani kweli ukiona mtoto wa hivyo unamtandika kwa sababu yeye kwenye kosa alihusika. Fulani ndo ameniambia, anataka yeye ajione mwenye haki. Huyu ndo amekosea huyu. Sasa anaomba Farisayo lakini akili yake yote anamshtaki yule kwa Mungu.
13. Lakini yule mtoza ushuru
Sasa yule mtoza ushuru maskini ya Mungu mwenye dhambi yule alikuwa kule, anajua jana alitapeli watu, mizigo yao mingine iko bandarini, aliwanyang'anya. Amesimama kule mbali, maskini ya Mungu. Sikiliza maombi yake huyo mtoza ushuru, sikiliza.
alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni,
Akasimama mbali, aliinamia na chini hivi. Twende.
bali alijipigapiga kifua akisema,
Sema hivi. Ndo nilivyokuwaga nafanya nikifanya dhambi nikiwa duniani.
Nikiwaga nakaa pembeni naanza kulia mwenyewe. Sema Mungu, nisikiaga unaokoa watu, kwa nini usiniokoe na hii tabia hizi? Najipiga piga. Umenielewa? Akawa anajipiga piga huyo mtoza ushuru kifuani.
Ee Mungu,
Anasikia maombi yake.
Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi.
Ee Mungu, tafasiri yake unihurumie mimi mwenye dhambi.
Mstari wa 14. Nawaambia,
Yesu huyo ni Yesu mwenyewe anatupa stori hiyo, ni Yesu mwenyewe anasema nawaambia.
huyu alishuka nyumbani mwake
Huyo mtoza ushuru ambaye anasema nihurumie mimi nina mizambi mingi, siwezi hata kukaribia hapo madhabahuni. Alishuka akaenda nyumbani kwake.
amehesabiwa haki kuliko yule,
Amehesabiwa haki kuliko yule Farisayo aliyesema mimi natoa zaka na funga.
kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhili atakwezwa.
Kwa maana kila ajikwezaye anashushwa chini, naye anayejishusha anapandishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Umenielewa? Ukitaka utembee na neema ya Mungu uitunze, kuwa mtu wa kujishusha. Nisikize nikwambie, unaweza kuwa unafunga mara 3 mara 4 kwa wiki, unafunga 6 7 5 2 4. Mwenzako hata masaa 12 ni cheche kujafikisha, yaani 12 yenyewe anatoa ulimi, yaani 12 ulimi nje. Ila usiende mbele ukawa sio kwa sababu mimi nafungaga 5, sio kama huyu hata masaa 12 anamshinda. Mimi mbele za Mungu najulikana sana. Ukianza tu hivyo ndo pale pale uwepo wa Mungu unaanza kukimbia. Umenielewa? Usije ukatoa zaka, unatoa unatoa unasema Mungu anatoa zaka. Sikiliza, Mungu yeye kwanza sio maskini, ila utoaji wako ni kwa sababu anakupima moyo. Kwa nini Mungu anataka watu watoe? Anakupima utiari wako. Umenielewa? Kwa nini usijiulize kabla wewe hujaanza kutoa Mungu alikuwaga anaishije? Kwa sababu wewe mwenyewe umeanza kutoa juzi tu hapo. Kwani Mungu alikuwepo toka milele? Aliishije kabla hujatoa? Kwa hiyo mtu ukitoa nadhani wewe ndio umemshika Mungu mkono. Haya, unaweza ukasema sadaka wanakula wachungaji. Haya, ngoja turudi kwa wachungaji. Mchungaji mwenyewe umemkuta ameshakuwa mkubwa, kwa sababu hakuna mchungaji ambaye aliwahi kukuchunga akiwa na mwaka mmoja. Ulimkuta labda na miaka 20, 30 ngapi. Haya, kuja kufikia hapo ulipomkuta aliishije? Haya, tumesema sasa wewe unajifanya unatolea mchungaji, kwa sababu ukianza kuanza akili yako ikwambia unatolea mchungaji, hiyo sadaka haina baraka mbele za Mungu. Ila sasa nakuanzisha kwako wewe ambao unawaza unamtolea mchungaji, ulikutana naye akiwa mkubwa, aliishije? Halo, kutoa tafasiri yake ni Mungu anakujaribu moyo wako kama una utiari kwa ajili yake basi. Umenielewa? Sasa Farisayo akisema mimi natoa zaka, yawezekana aliongezea na mengine ambayo Yesu aliona muda unaenda kuyasema yote. Kasema kwanza mimi ndio nimesaidia sadaka zangu kujenga ili hekalu. Sio kama huyu mtoza ushuru muuni tu. Lakini yeye anasema huyu alitoka huyo hekaluni mtoza ushuru amehesabiwa haki. Yaani muda huo kama wangekufa muda huo huo, huyu wa ushuru anaenda mbinguni, huyu Farisayo wa zaka anaenda jehanamu. Usiwe mtu wa kujihesabia haki. Tuna watu wengi wanawadharau sana watu wenye dhambi mtaani. Yaani tuna kundi fulani la warokole, kuna makanisa wanajiita watakatifu, lakini utakatifu wao sio Mungu anaousema. Ukiwa mtakatifu unamuona mwenye dhambi ni mbaya, ni muovu, asikukaribie. Tayari wewe hujamaanisha utakatifu wa Yesu Kristo. Yesu Kristo anataka utakatifu wako umkaribie mwenye dhambi ili abadilike, ageuzwe na wewe. Yesu Kristo anataka kahaba ukae naye umgeuze, umwambie habari njema za Yesu. Usimtenge kwa sababu yeye kanasa kwenye mtego wa ukahaba. Usijihesabia kwa sababu mimi sizini, huyu anayezini siwezi kuongea naye chochote. Nenda ongea naye, kikubwa usiende kuzini naye. Mwambie habari za Yesu, kaa naye, mtie moyo. Mwambie pamoja na hicho unachokipitia, mwambie pamoja na kujichua nako kufanya, mwambie pamoja na mafaragazio unayofanya, bado una thamani mbele za Mungu. Unaweza ukaamua kutubu, Mungu akakusamehe. Mimi mwenyewe nilikuaga 1 2 3, lakini Bwana anisamehe, ndio maana unajiona hivi. Usijikatie tamaa, usipange kujiua. Kuna kitu kingine Mungu anataka akifanye kupitia maisha yako. Kwa nini bado upo mpaka leo? Ndio unajiuza pale makoroboi, lakini kuna kitu cha kimungu unacho, bado una thamani. Nikwambie shoga, unamwambia huko mtaani sasa, si ndio? Wale mashoga zenu mnaowaita mashoga zenu kule, Bwana Yesu asifiwe sana. Nikwambie ndugu yangu, mimi unavyoniona hapa niliwahi kufanya kazi kama hizo au niliwahi kupitia changamoto hizo, lakini Mungu Yesu huyu amenibadilisha. Sasa leo hii na wewe kuna kitu kikubwa. Kwa usijione, usijikatie tamaa kwa sababu uko hapo unajiuza makoroboi. Kwa nini bado Mungu amekuweka bado upo? Angekuwa ameshakuua, kwa nini bado hujafa? Usipange kujiua ndugu, kuna kitu kikubwa ulichokibeba ndani yako ni kikubwa, na huo ndio upendo thabiti wa Mungu katika jina la Yesu.
Amen.
Kuwaona wengine wenye dhambi, sema hey! Kwamba nao wana umuhimu mbele za Mungu. Usimuone mtu mwenye dhambi ni kahaba, ni nini, ni mchawi, ni nini, ukamwona hana maana. Tayari wewe una Mungu hawezi kufanya chochote. Mwambie tu unaweza ukabadilika. Mungu bado anakupenda, anataka upate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usiwe mtu wa kujihesabia haki. Kuna kanisa, kuna makanisa, sema wakiona mtu mwenye dhambi, kwanza kuna makanisa hawezi kuongea na makanisa ya mtu mwingine. Kuna makanisa fulani, tena kanisa liko Tanzania hapa, dhehebu. Kuna dhehebu liko Tanzania hapa. Kwa sababu wao walijua mapema kujistiri, kufunga vilemba, hawaongei na mtu aliyevaa wigi, wanajua tayari huyu atawapaka unuksi. Yaani wakimwona aliyevaa wigi ana nuksi. Sasa atajuaje kwamba kilemba kinastahili usipomkaribia kumsemesha? Atajuaje huyu mwenye wigi aliacha wigi wakati wewe umemwacha? Hawezi kuomba na mtu hata kama anasema nimeokoka. Yaani kuna dhehebu hapo wasi walifundishwa na nani? Hawezi kukaa na mtu aliyeokoka lakini amesukasuka nywele zile, hata kama anakaa mbali naye. Hata kwenye kundi cha maombi hawezi kukaribiana naye. Kumbe pale ndio unatakiwa kukaribiana naye ili umsaidie, umwambie haya ni madhara yatakupeleka jehanamu. Lakini watu wanajihesabia haki. Andika ya tano haraka haraka, usiwe mtu wa mashindano na majivuno. Usiwe mtu wa mashindano na majivuno. Kama unataka kutunza uwepo wa Mungu, usiwe mtu wa kufanya vitu kwa mashindano na majivuno. Wafilipi 2:3. Usiwe mtu wa mashindano na majivuno. Yaani umhesabu mwenzako kuwa bora zaidi ya nafsi yako. Halo? Usiwe mtu wa mashindano na majivuno. Ukitaka uwepo wa Mungu utembee na wewe, usiwe mtu wa kushindana. Kwenye hiyo biashara usishindane. Wewe mjinga simama. Naona bado unasimama tu. Usiwe mtu wa mashindano, umenielewa? Wewe ndo nasema na wewe, usiwe mtu wa nini? Wa mashindano kwenye biashara yako. Kwa sababu mashindano yanapunguza neema ya Mungu. Fanya kwa nafasi yako, kwa sehemu yako. Wafilipi 2:3. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe mtu wa kujihurumia kwa jambo la kimungu. Hiyo ni sita, andika. Usiwe mtu wa kujihurumia kama nataka uwepo wa Mungu utembee na wewe. Kuna watu ambao wanajihurumia. Yaani nini? Ukitaka neema ya Mungu ikae juu yako, usiwe mtu wa kujihurumia hurumia. Mungu wetu anapenda watu hodari na mashujaa, hapendi watu wa kujihurumia hurumia. Si mnaelewa hicho? Anamwambia Joshua huo hodari na moyo wa ushujaa. Mungu anapenda watu wa uhodari. Umenielewa? Usiwe mtu wa kujihurumia hurumia, na usiwe mtu wa kutafuta huruma kwa wanadamu. Yaani jana alikuwa, yaani mimi kwa kweli sijui. Haya mimi sijui itakuwaje. Nimeamua tu. Yaani unatafuta huruma za wanadamu. Mjinga wewe. Tafuta huruma ya Mungu wewe. Haleluya. Usiwe mtu wa kujihurumia hurumia. Nikwambie kitu. Mungu wetu sio dhaifu na kama hawezi kutembea na watu dhaifu. Mungu wetu sio dhaifu na kamwe hawezi kutembea na watu dhaifu. Lakini Mungu wetu sio dhaifu na kama hawezi kujifunua kwa ukubwa kwa watu dhaifu. Mungu wetu ni hodari, ni shujaa, atajifunua kwa watu mahodari na kwa watu mashujaa. Kama unataka neema ya Mungu itembee juu yako, uitembee kama hodari na ushujaa, usiwe mtu wa kujihurumia hurumia. Uwe ni kamanda fulani ambaye umejaa moyo wa uhodari na ushujaa. Mungu wetu sio dhaifu kwamba atavumilia udhaifu wako wewe. Yani wewe ni mtu wa kuanguka kwenye dhambi, unakaa tu mimi. Mungu anataka mtu wa kuanguka akasimama tena. Anasema mwenye haki wangu hata akianguka hatainuka mara saba, unasimama tena. Unasema ninasonga mbele, Ndio niliteleza nikapata mimba, nimezaa na aliyenizalisha amenikimbia, lakini mtoto anamlea, nanyanyuka namtumikia Bwana. Nanyanyuka naenda mbele. Usidharau, usiwe mtu wa kujihurumia hurumia. Ndio kweli niliwahi kupita maisha fulani nayapitia, lakini najua hapa sio mio, hapa hapa ninachomoka, ninaendelea na safari. Anasema mwenye haki yangu huanguka mara 7. We ni mara ya kwanza, 6 bado zipo, unashtuka nini? Nyanyuka tena twende. Na kwa taarifa yako sema safari ya kwenda mbinguni hawaendagi wanyonge. Biblia inasema kinyonge hakitaingia katika ule mji. Nasema hivi, wewe ambaye unasinzia, we kinyonge hakitaingia katika huo mji. Kama unatamani kwenda mbinguni, unyonge wako haukupeleki mbinguni. Wanaingia mashujaa. Anasema yule mtu ashindaye nitampa taji la uzima, ashindaye. Na kwa taarifa yako sema Biblia inasema toka enzi za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu na wenye nguvu hao huuteka. Kama wewe ni mnyonge, ufalme wa Mungu hauteki. Sio nguvu za kubeba vyuma, nguvu za ndani. Inaitwa supernatural power, isiyoonekana, inatokea ndani. Unanielewa? Ndo watu wanaoweza kuhimili mikikimiki. Tena nyakati za mwisho hizi dunia imechangamka hivi.
Kutunza neema.
Kuitunza neema ya Mungu ambayo itakuwa juu yako. Mambo 7 ambayo uyafanye ili utunze neema ya Mungu. Na uyasome kwa sababu ni mustakabali wa maisha yako. Ukienda nyumbani rudilia somo. Jambo la 7 kitakachokufanya kutunza neema ya Mungu ni kuinua kiwango cha imani yako kwa Mungu. Narudia tena, kuinua kiwango chako cha imani kwa Mungu wako. Narudia tena, kuinua kiwango chako cha imani kwa Mungu wako. Watu wa Mungu sema hivi. Tuna watu wengi warokole wanajiita, tuna watu wengi wa Kristo wanajiita, tuna watu wengi waenda kanisani wanajiita, tuna waombaji wengi, tuna watoaji wengi, lakini wasiokuwa na imani. Tuna watu wengi wako makanisani ila hawana imani. Tuna watu wengi waombaji, tuna watu wengi wafungaji, tuna watu wengi watoaji, tuna watu wengi wanajiita wa Kristo, wanajiita watoto wa Mungu, majina yote wanajiita, ila hawana imani. Umenielewa? Na kwa taarifa yako, kama unadhania Mungu anapenda hivyo vingine vyote, pasipo imani huwezi kumfurahisha Mungu. Mgeukie mwenzako, nataka kuwa rafiki wa Mungu, muulize.
Nataka kuwa rafiki wa Mungu.
Muulize kwa sauti.
Nataka kuwa rafiki wa Mungu.
Panisha tena sauti tena.
Nataka kuwa rafiki wa Mungu.
Anasemaje? Anasema yeye, mwambie hivi, inua kiwango cha imani kwa Mungu wako,
Nataka kuwa aseme kitu. Inua kiwango cha imani yangu,
ndipo utakapokuwa rafiki wa Mungu.
ndipo utakapokuwa rafiki wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisitasita sitapendezwa naye, manake hatokuwa rafiki yangu tena.
Sio kuinua macho yako.
Yaani mbele za Mungu mtu asiyekuwa na imani anafunga kilemba, anavaa nguo ya kujistiri mpaka chini ya miguu kabisa anaikanyagia. Umenielewa? Amevua yote makorokoro, wala hata ngozi yake hajichubui, ni natural kabisa. Amen. Kila kitu cha kimwili amefanya sawa, ila hana imani. Kwa taarifa yake huyo hawezi kumpendeza Mungu hata siku moja. Yaani tafasiri yake huyo pia naye anatenda dhambi. Tuna kundi la walokole wengi wasiokuwa na imani. Nasema hivi, tuna kundi la walokole wengi wasiokuwa na imani, lakini wanajua wanampendeza Mungu. Nataka nikwambie hivi, nje ya imani huwezi kumpa Mungu furaha. Nje ya imani Mungu hafurahishi na wewe. Nje ya imani huwezi kuwa rafiki ya Mungu. Mungu anatembea na marafiki wenye imani. Na Mungu ili ajifunue kwa matendo, ishara na maajabu ya kutisha kwa mtu mpaka uwe na imani. Yeyote aliyeitwa rafiki wa Mungu, baba yetu Ibrahimu aliitwa rafiki wa Mungu kwa sababu ya imani. Imani itakufanya uwe rafiki wa Mungu. Yaani imani ni kile kitu wengine wanasema hiki hakiwezekani, wewe unaendelea kuwa mbishi nacho. Imani ina asili fulani ya ubishi kwa ulichokiamini. Unanielewa?
Amen.
Nikwambie uone kundi la walokole wengi, wengine wako kanisani wanaomba. Wengine hata tuko hapa sema nimwambia leo watapokea vazi la neema, lakini mwingine haamini kama atapokea. Yaani bado akili yake inakataa na kilichosemwa. Tuna waombaji wengi wanaomba kabisa na sauti za juu, ila imani hawana. Mungu asikii maombi yako kwa sababu ya sauti kubwa. Mungu anasikia maombi yako kwa sababu ya imani kubwa. Hey, haleluya. Mungu anajibu maombi ya mtu kwa sababu ya imani kubwa. Kuna magonjwa mengine hayataki kukaa kwa mtu, yamekaa kwa sababu ya mtu imani yake iko chini. Hakuna ugonjwa wowote ulio juu ya level ya ulio juu ya imani ya Mungu. Hakuna. Ila imani yako inaweza ikaufanya ugonjwa ukuzidie. Si kwamba Mungu amezidiwa, wewe ndio umezidiwa, hujaamini Mungu katika hilo tatizo. Nikupe mfano mmoja. Wajue watu wanaomba wana imani. Hapa nisikilize nikupe story kidogo. Nisikilize nikupe story. Sema sehemu moja wakajenga kanisa. Kanisa likawa limejengwa hivi. Alafu jirani ya kanisa mwingine akajenga baa. Alivyojenga baa jirani, ili ni kanisa, ile ni baa. Sasa yule wa baa akanunua vyombo vikubwa. Kile ikifika muda wa ibada za katikati ya wiki, baa anafungulia mziki wake. Anaanza kupiga miziki yake ya baa, sauti ya juu. Na inawezekana masikio mengine akawa anaelekezea kule kanisani. Huyu wa kanisani bado anajitafuta, ajawa na vyombo. Hata angekuwa navyo sasa wangeshindana wa baa na wa kanisa. Wanaendelea na ibada, vyombo vinawasumbua. Ikawa tatizo sana pale. Yule wa baa akaamka na washirika wake baadhi wakaenda kwa yule ndugu. Yule wa kanisa akaamka mchungaji na washirika wake baadhi akaenda kwa yule ndugu mwenye baa. Akamwambia hivi kwamba tunaomba huo unapunguza mziki wako muda wa ibada, tukishamaliza ibada zetu wewe endelea na mambo yako, lakini tukiwa ibadani usipige mziki. Yule wa baa kwani anasikia? Tena hapo ndo alipomwambia akaongeza. Wakamuomba akakataa. Sasa ikabidi mchungaji atoe agizo. Akasema nataka tuingie maombi ya mfungo wa siku 3 kavu. Tuililie mamlaka iliyo juu zaidi ya huyu mwenye baa. Mamlaka iliyoko juu zaidi tunayoitumikia, tuililie. Hii kesi tuipeleke mbinguni, kesi yetu tuipeleke mbinguni sasa. Wakasema sawa, kanisa wakapanga kufunga kwa uaminifu. Sio kama wewe tukipanga kufunga kwa uaminifu, wewe mwenyewe mwingine unakula, mwingine anakunywa maji, mwingine anafunga, hata uvieleweki vya kwako. Sema Mungu nisaidie. Wale wakapanga, nakupa story. Walivyopanga, kanisa likakubaliana kufunga siku 3 ili kupeleka kesi yao kwa mahakama ya juu. Wakafunga, wakaomba. Sasa wakati wanaomba, yule mwenye baa anawasikia. Wengine si wanaomba kwa Kiswahili kawaida. Wanasema Mungu shindana nao, nao shindana na kanisa lako. Huyu mwenye baa, wewe Mungu ndo wewe umeumba. Wewe kwani wewe Mungu wanachukua andiko. Kwani wewe Mungu si ndio umeumba watu wote? Si umewapa pumzi? Na huyu mwenye baa pumzi yako anavuta. Sasa muonyeshe kwamba wewe Mungu unaishi. Wakawa wanamlilia, wanataja maandiko anayasikia. Yule wa baa anasikia wanavyoviomba, anasikia. Anasema hamna kitu hapa. Yale anawazia yake, hamna lolote. Yale anapita hivi anawaangalia wanaomba. Anasimama kama hapa anawaangalia. Warokole mshakachanganyikiwa. Unaniombea mimi? Haya, omba. Wao wamsikilizi wanaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaendelea kuomba siku zao 3 wakamaliza. Ile siku ya 3 wamemaliza jioni saa 12 wakachukua wakasema amen. Wakachukua sadaka zao za shukrani kumshukuru Mungu amewajibu. Yaani kimwili hawajaona, ndo kimwili hawajaona, wakachukua sadaka zao za shukrani wakapeleka madhabahuni wakisema tunakushukuru Mungu umetujibu. Kumbe katikati ya kanisa lile wanaomba, kuna wengine waliomba kibora mradi hawana imani. Yaani kuna wengine waliomba kukamilisha ratiba kumtia moyo mchungaji, ila imani hawana. Yaani pengine walipokuwa wanaomba wanaenda nyumbani siku ya kwanza, sema ila mchungaji naye ana vituko. Kwa hiyo hii baa itaondoka hapa. Yaani wanawaza hivyo, unanielewa? Sasa kilichotokea siku ya 3 usiku, ile baa ikaungua moto. Sio story, ni true story. Sio ya story kwamba labda ni ya kufurahisha. Ile baa ikawaka moto. Moto hauzimiki, wanazima hauzimiki, zima moto hawazime, moto hauzimiki, ikaungua ikaisha. Asubuhi yake yule jamaa mwenye baa Akaenda mahakamani. Hawa walimshtaki kwa mahakama ya juu, yeye akaenda kwa mahakama ya chini. Anashtakije? Anasema, hakimu, huyu mchungaji na watu wake nataka wanilipe fidia. Kivipi? Waliomba maombi ya siku 3, wakasema baa yangu iondolewe. Sasa baa imeungua, manake walichokifanya walinilaani. Sasa nataka wanilipe fidia. Sasa hakimu akashindwa kuelewa, sasa wanalipaje fidia? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa cha kushangaza, hawa watu waombaji sasa kule mtaani wanaulizwa kwamba eti baa ile mliomba ikaungua, wale washirika wa pale wanasemaje? Hamna, ilikuwa ni shoti ya umeme. Ah, my God. Kasema watu majinga haya, hawampi Mungu utukufu, kitu kimetendeka hivi, eti ni shoti ya umeme. Alijichanganya mwenyewe shoti ya umeme. Tafasiri yake nini unajua? Mlevi mwenye baa anajua Mungu wao amejibu maombi yao, ila muombaji anajua ni shoti ya umeme. Si kama unanielewa? Yaani mwenye baa yeye anajua kabisa hamna cha shoti, ni maombi yao, ila waombaji baadhi yao wanasema ni shoti ya umeme. Tafasiri yake waombaji hawakuamini kama Mungu wao aliwajibu, ila mwenye baa aliamini alijibu. Nisikize nikwambie, kwa maisha unayoyapitia wewe ambayo imani yako inalegalega, kuna wachawi wa mtaa wanajua wewe ni fire, wakikuona wanasema huyu hatumwezi, ila wewe sasa ujielewi kama wewe ni fire. Wao wanakuogopa, wanajua tu huyu mtu sio ya kumwendea hivi hivi, ila sasa wewe kwa sababu una ufahamu unajiona wa kawaida. Ukitikisa kidogo unasema zinaishia wapi? Yaani mpaka mbingu inakushangaa. Unaweza ukawacheka wale wenye waombaji walioomba baa ikaungua, hawajielewi. Wewe mwenyewe na wewe unaweza kuwa kwenye hilo kundi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani mara ngapi kuna kitu kilikuwa hakitokei kwenye maisha yako kimetokea kidogo cha kawaida, bado kama vile imani yako haielewi, yaani kama vile akili yako haingii hivi, kama huoni kama ni Mungu katenda hivi, bado una wasiwasi. Haleluya. Bado una nini? Yaani waombaji wanasema ni shoti ya umeme. Mwenye baa anasema ni Mungu wao amewajibu, sasa wanilipe. Mwenye baa alikuwa anadhihaki hivi, aombi. Ndivyo hivyo na wachawi wakusikia unaomba, kabla hawajaona kinacholipuka kwao wanakudhihaki hivi. Ila kesho yake akiamka amepigwa msuli wa mguu, ameinama hivi, unajua limenipata. Linipata bwana. Linipata. Ila sasa wewe mwenyewe ujielewi. Kama wewe ulimtumia msumari wa moto usiku, hujui. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, inua kiwango chako cha imani katika jina la Yesu Kristo. Neema iliyoko juu yako ni kubwa wewe. Wachawi wa mtaa uwezo wakakutisha.
Amen. Amen.
Umeshapokea ujasiri mkubwa na neema ya mamlaka iko juu yako. Una mamlaka ya kinywa kupita kawaida.
Amen.
Ni vile tu wewe ujielewi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waibrania 11:6 utasoma mwenyewe, ndio hiyo hiyo inasema pasipo imani huwezi kumpendeza nini?
Mungu.
Mungu. Waibrania 11:6. Andika Waibrania 11:6. 11:6 mpaka 7. Sasa hapo umezielewa. Amen. Umeelewa vitu saba. Amen. Mambo saba ambayo unatakiwa kuyazingatia ili kuitunza neema ya Mungu.